Mtazamaji, tuelekee katika magatuzi ya humu nchini. Imeripotiwa kuwa ajali ya helikopta iliyotokea tarehe 13 mwezi Juni mwaka uliopita katika kaunti ya Meru ilisababishwa na hali ya rubani kutokuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu hali ya hewa. Waziri wa uchukuzi James Macharia amesema uamuzi wa kuendelea na safari licha ya hali mbaya ya hewa ulichangia kutokea kwa ajali hiyo.
Macharia amesema uchunguzi pia umebainisha kuwa taratibu za kitengo cha safari za ndege cha huduma ya taifa ya polisi hazijatoa mwongozo wa maeneo kadhaa. Ndege hiyo ilianguka ilipokuwa ikielekea Isiolo baada ya rubani wake kuamua kutua kwa ghafla kutokana na hali mbaya ya hewa. Uchunguzi umebainisha kuwa ndege hiyo ilianguka baada ya kugonga miti ilipokuwa ikijaribu kutua huku kukiwa na ukungu. Wakati huo huo, shughuli ya kusajili makurutu wa polisi imevutia maelfu ya Wakenya. Katika kaunti ya Narok, zaidi ya vijana 400 walijitokeza katika uwanja wa Ole Ntimama wakiwa na matumaini ya kusajiliwa.
Ile certificate of good conduct wote hawana, wengi wao hawana na wametoka mbali sana. Nafasi ni chache sana, lakini wale watabahatika wabahatike, na lazima kila watu mbili iwe represented.
Zaidi ya vijana 1,000 walijitokeza kwa shughuli hiyo katika kaunti ya Samburu kung'ang'ania nafasi 10 zilizoko.
I've not seen any anomalies in this center. The certificate of good conduct, which is a requirement. The original certificate, Kenya Certificate of Secondary Education, those are the two major things that we needed for this exercise.
Na Wizara ya Maji imechimba visima 9 katika sehemu mbalimbali za eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, ili kuimarisha usambazaji wa maji katika eneo hilo. Mbunge wa eneo hilo amesema mradi huo unaotumia kawi ya mvuke utatatua uhaba wa maji unaoshuhudiwa mara kwa mara katika eneo hilo.
Borehole zote ambazo tunafanya hapa Githunguri tutakuwa tunatumia nguvu ya jua na ndio tunaita solar, kwa sababu gharama itakuwa chini.
Tulikuwa tunanunua maji ambayo haitoshi, alafu hata wale wamelelea watoto hapa, shida ilikuwa mingi sana ya maji, lakini leo kusema ukweli tumeona hiyo shida ya maji itakwisha kabisa.